Hiyo? Na ndio tumesema mwaka huu tunawaambia wale ambao tunashindana na wao, Wakenya wameamua mwaka huu si mambo ya viongozi, ni mambo ya wananchi. Mwaka huu si mambo ya katiba, ni mambo ya uchumi. Ama ni aje watu wa Nyamira? Tunaelewana? Na ndio mimi nawauliza, tumesema kama Kenya Kwanza. Si munaona Omwami Musalia Mudavadi yuko hapa? Si munaona Moses Wetangula yuko hapa? Si huyu muungwana wenu hapa Shadrack Mose yuko area? Tutatembea pamoja. Mimi nataka niwaambie hivi, sisi tumeamua na tumesema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, ajenda yetu ya kwanza, priority number 1, tunaweka pesa bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wa Kenya. Mimi nataka niwaulize watu wa Nyamira, si sisi wote tuko na watoto nyumbani? Si wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wengine hata na degree, lakini hawana ajira. Mimi nasimama hapa niwaambie, mwaka huu tunaweka pesa ya serikali bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition, manufacturing, kupanga ajira ya hawa vijana wetu wa Kenya hawa. Mnakubali tupange ajira ya hawa vijana ama mnasema tupange vyeo ya viongozi kwanza? Tupange vyeo ya viongozi ama ajira ya vijana? Mnasema tupange vyeo ya viongozi ama ajira ya vijana? Wale wanasema ajira ya vijana wakuje kwanza, nione kwa mkono. Jambo la pili, tumesema kazi ni kazi, si ni kweli? Mimi nataka wewe mtu wa Kitutu Masaba na wewe muungwana wa hapa Nyamira ujue tumesema hata kama biashara yako ni kidogo, mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kwa biashara yako hiyo ndogo, kwa sababu ni jukumu letu, ni jukumu letu kuhakikisha kwamba biashara yako ndogo inakuwa biashara kubwa kesho. Tunaelewana? Wakenya zaidi ya milioni 10 ndio wako katika sekta ya micro and small enterprise, mama mboga, boda boda, mtu ya kiosk, hawa wafanyabiashara wa chini. Na tunasema hawa wafanyabiashara wa chini wako na matatizo mengi, hawana mahali pa kufanya biashara, wanatandika mali yao barabarani. Ni lazima tuwapangie soko. Hawana mahali ya kukopa pesa, wakikopa pesa wanakopa kwa mashylock. Shylock akikupatia 1,000 anakuambia jioni urudishe 1,200. Ni kweli ama si kweli? Wengi wenu hapa mumekopa pesa kwa Fuliza. Fuliza imeweka wananchi wengi kwa CRB. Kila mtu hapa ako na simu mbili mbili, ingine imezama na Fuliza, ingine bado inahangaika hivi hivi. Ni kweli ama si kweli? Tunasema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, mimi natangaza hapa, mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya hawa watu wa chini. Mimi nimekuja hapa Kitutu Masaba, si ni kweli? Ni mara yangu ya kwanza kweli kufika hapa? Mimi nimekuja hapa nikafanya harambee ya bodaboda, ni kweli ama si kweli? Nimeenda kule West Mugirango nikafanya harambee ya bodaboda, ni kweli ama si kweli? Nimeenda North Mugirango nikafanya biashara harambee ya kina mama, ni kweli ama si kweli? Mpaka yule mzee wa kitendawili akaanza kupiga makelele, oh, huyu William Ruto sijui anatoa wapi pesa, sijui anatoa wapi pesa, sijui amepatia bodaboda milioni 2, sijui amepatia sijui mama mboga milioni 2. Mimi nataka nimwambie mzee wa kitendawili, wewe huelewi biashara ya hawa watu wa chini. Hujawahi kulala njaa hata siku moja, hujatembea mguu tupu kama sisi wengine. Wacha kulalamika milioni 2 ati wamepatiwa bodaboda. Mwaka huu tutachukua pesa ya serikali bilioni 50 kuweka kwa biashara ya hao watu wa chini, kwa sababu kazi ni kazi. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Nyamira, watu wa Rigoma, mimi nataka niwaulize kama tunaweza kuchukua bilioni 100 na tukaweka kampuni moja ya Kenya Airways, iko makosa tukichukua bilioni 50 pesa ya serikali kuweka kwa biashara ya hao watu wengi? Ah, watu wawache mchezo bwana. Hapana, no. Hii Kenya ni ya Wakenya wote, ama namna gani, watu wa Rigoma? Na tumesema kazi ni nini? Kazi ni nini? Nyinyi mko tayari tuunde hii serikali pamoja? Jambo la tatu, tumesema kilimo ambayo ni kazi ya wananchi wengi Kenya, lazima iweke pesa kwa mfuko ya mwananchi. Tuhakikisha kwamba mnapata mbegu ya bei ya chini, tupunguze gharama ya mbolea, tuondoe wakora na mabroka na makatel, ili kila mkulima afikishe mazao yake sokoni na apate bei ya sawasawa. Kilimo iweke pesa kwa mfuko ya mwananchi. Watu wa Rigoma, tunaelewana? Tunaelewana? Jambo la nne, tumesema kabla ya Disemba mwaka huu tunataka kila Mkenya, wewe ukiweko hapo, kila Mkenya awe na bima ya afya ya NHIF ili kila mmoja wetu aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Mnanielewa jameni? Saa hizi mama mboga anilipa 500 NHIF kila mwezi. Mimi nawatangazia kwamba hiyo 500 tutapunguza, na wale wanapata pesa mingi kama mimi, mshahara kubwa, tutaongezewa malipo ya NHIF. Saa hizi mimi nalipa chini ya mama mboga, na mimi nataka niwaambie tutatengeneza bima ambayo itafaa Wakenya wote, ili kila mmoja wetu aende kwa hospitali, kuna madawa kwa hospitali, na tuweze kuwa na wauguzi na tuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata nafasi ya kutibiwa na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Watu wa Rigoma, tunaelewana jameni? Rigoma, tunaelewana? Ndio mimi nimekuja hapa na ndugu zangu hawa, kina Walter Nyambati wako hapa, kina Shadrack Mose wako hapa, kina Nyambega Mose wako hapa, waheshimiwa wote wako hapa. Tumekuja kuuliza kura yenu tuunde serikali ya Mahustler mwaka huu pamoja na nyinyi. Nyinyi mko tayari tuunde hiyo serikali? Rigoma, mko tayari? Hebu nione wala anasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Sawa sawa. Mimi niko na maswali mbili, mtanisaidia kujibu? Only two questions. Mimi nauliza nyinyi watu wa Rigoma, nyinyi mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Hebu nione wala anasema tubadilishe uchumi. Mimi niko na swali ya pili. Hii kazi ambayo mimi nashindana na bwana Kitendawili ni kazi ya urembo ama ya kazi? Ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Mimi nikiwa deputy president hapa Nyamira tumetengeneza kilomita 300 ya lami. Tumeweka equipment kwa hospitali yenu ya shilingi 500 kule Nyamira. Tumeweka stima. Saa hizi mlikuwa na watu 15,000, saa hizi tumefikisha watu 100,000 ambao tumewawekea stima. Mulikuwa na college moja peke yake ya teknolojia. Saa hii tumejenga, tumekamilisha Kitutu Masaba, tumemaliza ya North Mugirango, tumemaliza ya West Mugirango. Ni kweli ama si kweli? Kazi ya bwana Kitendawili hapa Nyamira akiwa prime minister iko wapi? Kazi yake iko wapi? Kuna kazi yote amepanga hapa? Alipanga ya stima? Alipanga ya watoto wenu kusoma? Anajua mambo yote ama ni tibi mtialala na ria? Sasa mimi nauliza nyinyi, si nyinyi ndio mmesema, nyinyi ndio kusema, si nyinyi ndio mtaamua, si nyinyi ndio mtaamua? Kura yenu ni ya Kitendawili ama ni ya Hustler?
Kura yenu ni ya Hustler. Hebu nione kura ya Hustler hapa, nione kura ya Hustler. Sasa mi nauliza nyinyi watu wa Nyamira, si mulisikia rais akiongea juzi? Si mulisikia rais akisema ya kwamba wale watu ambao walikuwa amewapatia kazi imewashinda? Si mulisikia wamekwama? Eh? Ati mumesema watajua? Ati mumesema watajua? So muko tayari tuunde hii serikali? Na hawa watu tafadhali wasitukosee heshima. Unajua hawa majamaa wanajaribu kutuambia ati mzee akitendawili. Sasa mzee akitendawili, hata nyinyi mkipima, wacha niwaulize tu swali, hata nyinyi mkipima mzee akitendawili, mi nataka mniulize, huyo mzee wa kitendawili anawezana kweli na hii kazi ya Kenya hii? Hata mkipima kwa macho yenu, bado anawezana na hii kazi? Mi naona kazi moja tu imebaki, tumsaidie huyo mzee wa kitendawili, tumuweke kwa wheelbarrow express mpaka Bondo, aende apumzike. Ama mnasemaje? Watu wa Rigoma, tumekubaliana? Tumekubaliana? Muko tayari? Hebu nione wala anasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Nikisema harambee, mnasema UDA. Mnasema Kenya Kwanza. Harambee! Harambee! Nikisema Kenya Kwanza, mnasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Nikisema kazi ni kazi, mnasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Aya, wacha nimuite ndugu yetu Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Wapi nduru ya ma-DVD?
Haya, haya. Kitutu Masaba hoye! Hoye! Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, kura ni ya nani? Ni ya nani? Ni ya nani? Asante sana. Mimi ndio ma DVD. Na mimi niko tu na mambo mawili. Hivi ndivyo chenjanga. Mimi nataka niulize watu wa Kisii. Nyinyi ni werevu, si namna hiyo? Constituency ya Uhuru Kenyatta inaitwa Gatundu nini? Si ni Gatundu South? Constituency ya Uhuru ni Gatundu, na mjumbe yake anaitwa Moses. Moses. Sasa wewe mtu wa Kitutu Masaba hapa unaambiwa uende kwa Azimio, na Uhuru ameshinda kupeleka mjumbe wake wa nyumbani kwa Azimio. Wewe Mgusii, itakuwaje? The president na majeshi yote na mamlaka yote hawezi kushawishi mjumbe wake aingie Azimio. Sasa wewe mtu wa Kitutu Masaba hapa, kwani Uhuru anakujua? Anajua jina lako? Na wewe unaambiwa uende kwa Azimio, na yeye mwenyewe amebaki wapi? Mjumbe wake yuko wapi? Kenya Kwanza. Speaker wa Kenya hii anaitwa Muturi. Sana anatoka mlima. Speaker yuko kwa Kenya Kwanza. Speaker wa Senate Lusaka yuko kwa Kenya Kwanza. Sasa wewe niulize, kwani speaker ni mtu mdogo? Speaker wa bunge ni mtu mdogo? Speaker wa Senate ni mtu mdogo? Na wao wote wako Kenya Kwanza. Wewe unafanya nini kwa Azimio? Wewe? Eh? Unafanya nini kwa Azimio na hawa wa jamaa wote wako Kenya Kwanza? Tunaelewana? Mtatusaidia? Ushindi tutapata? Hii mambo ya porojo ya wale wengine tumeachana nayo. Unajua tulikuwa tukisema NASA hawa, NASA hawa. Bwana, Raila alinaswa kitambo, yeye alinaswa. Kwa hivyo sisi tuunde serikali ya Kenya Kwanza. Asanteni sana.
Wetangula.
Hamjambo, Buyamole. Leo nimefika hapa tuonane mundu humundu. Mundu langu ni moja tu au mbili. Ndugu zetu wa Rigoma na Nyamira, tumezunguka Kenya mzima. Wakenya wamekubali ya kwamba serikali ijayo ni serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na ndugu yetu William Samoei Ruto. Hapa nyinyi mnasemaje? Mnasemaje? Jambo la pili, hii si kubahatisha. Sisi kama Kenya Kwanza tuna mpangilio ya kutosha ya kusaidia Wakenya. Mumeambiwa mambo ya NHIF, mumeambiwa mambo ya biashara, mumeambiwa mambo ya uchumi. Tutahakikisha kama hapa Nyamira nyinyi ni wakulima hodari, lazima tutahakikisha mapato yenu inaingia kwa mifuko kutoka kwa jasho lenu. Sisi kama Kenya Kwanza tutahakikisha Mkenya popote alipo anaishi maisha ya amani, kwa sababu itakuwa serikali ya kuzingatia mtu ya chini. Tumesikia rais akilalamika ati wala alipatia kazi kumsaidia wame let down. Wala alipatia kazi mnawajua. Ule mzee jirani yenu, mtu yenu mmoja kutoka hapa, na kuna wengine. Sisi tunamwambia waache kulalamika, tarehe 9 mwezi wa 8 afunge virago aende nyumbani. Sawa sawa, asante sana.
Haya, niko na Mheshimiwa Nyambati. Mheshimiwa Nyambati.
Haya haya, abantu baminto mbuya more. Omosacha ning'o? Omosacha ning'o? Mheshimiwa Rais wetu wa tano wa Kenya, hawa ni watu wa Nyakitutu Masaba. Mimi ndio nilikuwa mjumbe hapa na wamenihakikishia kwamba rais wa tano atakuwa ni William Samoei, William Samoei, na hii itakuwa serikali ya ajabu, itafanya kazi wakiwa na ndugu yetu Mudavadi na Weta. Simo ine serikali era bengi ya moto busoku mwanchire to akere Ruto chikura mwanchire kabisa. Ni wangapi wamekubali tupigia serikali? Asante sana.